Wimbo wa kwanza, tazama Mungu ndiye anayenisaidia, Bwana ndiye anayetegemeza nafsi yangu. Tumekutanika kumsifu na kumtukuza huyu Mungu. Ndugu zangu katika Kristo, huu ndio moyo ambao tunahimizwa mimi na wewe kuwa nao katika Dominika hii, kuwa na moyo wa ukarimu, kuwa na moyo wa shukrani, kuwa na moyo wa kukaa miguuni pa Kristo na kumsikiliza, kuongea naye, kumsifu na kumwabudu. Mara nyingine ndugu zangu, tunakosa muda huo, mara nyingine tunakosa nafasi hiyo kwa kusingizia mambo mbalimbali katika maisha yetu. Hapo tunaenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu, tunaenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tunaomba neema ndugu zangu katika Kristo katika Dominika hii tuwe kweli watu wa karibu sana na Mungu, watu wa karibu wa kuongea na Mungu, wa kusikiliza nini Mungu anataka katika maisha yetu, katika safari ya maisha yetu. Ndugu zangu katika Kristo, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha.
Na kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye
Mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hali. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka malangoni pa hema, akainama mpaka chini, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Naye leta basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo. Baadaye mwendelee, iwapo mmenijia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Basi Ibrahimu akaenda hima hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, uukande ufanye mkate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akamuhimiza kuiandaa. Akatwaa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa akaiandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Wakamwambia, yu wapi mkeo Sara? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Neno la Bwana.
Sura ya kwanza aya ya 24 hadi ya 28. Nayafurahia mateso niliyonayo kwa ajili yenu, tena nayatimiliza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake, ambalo nimefanywa mhudumu wake, sawasawa na uwakili wa Mungu niliopewa kwa faida yenu, nilitimilize neno la Mungu. Siri ile iliyofichwa tangu zamani zote za vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu, ambaye sisi tunamhubiri habari zake, tukimwonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hekima yote, tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo. Neno la Bwana.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 38 hadi ya 42. Luka 10:38 hadi 42. Ikawa katika kuenenda kwao, Yesu aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake, naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akisikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Neno la Bwana.
St. Anthony media wapo na vyombo vingine vya habari
Dunia ina mambo mengi sana. Nitawaambia mfano mmoja. Kuna ndugu mmoja walikuwa wanatembea siku moja. Wanatembea, walikuwa marafiki, wanatembea taratibu, wanatembea taratibu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Katika mazungumzo yao, katika kuongea kwao, ukatokea mzozo fulani hivi kidogo. Ndugu mmoja akampiga mwenzake kofi la uso. Yule ndugu aliyepigwa kofi la uso akageuka akamwangalia ndugu yake, alafu akaangalia chini, akachora katika udongo, akaandika katika udongo, akaandika hivi: leo ndugu yangu, rafiki yangu wa karibu amenipiga kofi usoni. Tumsifu Yesu Kristo. Baadaye safari ikaendelea, wakawa wanaendelea na mazungumzo kidogo, akawa badilika, kuendelea na mazungumzo. Kufika mbele, kuna mto mkubwa sana unapita. Wakaamua wavuke kwenda ng'ambo nyingine. Kumbe walikadiria vibaya ule mto, ulikuwa na maji yanaenda kwa kasi sana. Katika kuvuka, yule ndugu aliyepigwa kofi akaanza kuzama katika yale maji. Yule sasa aliyempiga akaona mwenzake anazama, akapambana, akamtoa katika maji, akamvuta nje, akamfanyia huduma ya kwanza, akapata nafuu. Alipopata nafuu, yule aliyepigwa akainama, akaandika katika jiwe tena mara ya pili, leo ndugu yangu, rafiki yangu wa karibu ameokoa maisha yangu. Sasa yule ndugu mwingine akauliza, akajiuliza, akaambia, naomba nikuulize. Akasema, katika safari nilipokupiga kofi mara ya kwanza kwa sababu ya mizozo, uliandika katika mchanga, katika udongo, lakini nilipokuokoa katika maji umeandika katika jiwe. Kuna nini? Yule ndugu akatabasamu akamwambia, akasema, naomba nikwambie, katika maisha unapotendewa mabaya, andika katika nini? Katika udongo, ili upepo wa msamaha uweze kufuta na nguvu ya kusogeza mbele, kuendelea mbele iweze kusukuma. Lakini unapotendewa wema, andika katika jiwe, ili usije ukajisahau ukawa mwiba na uchungu kwa yule aliyekuwa mwema katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wakaelewa hilo. Nataka niwaambie, unajua kwa nini wengi tunalia? Kwa nini wengi tunakuja Jumapili tuna huzuni? Kwa nini wengi tuna vidonda vya ndani? Kwa nini wengi tuna maumivu? Kwa sababu mateso, manyanyaso, matukano, masengenyo, kudhaniwa vibaya, maneno ya watu tumeandika katika jiwe badala ya kuandika katika mchanga ili yapite tu, yafutwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka niwaambie, wanaokusema vibaya hutawamaliza, wanaokuumiza utafanya nini? Utawamaliza. Wasiokupenda utafanya nini? Utawamaliza. Wanaokuchukia utafanya nini? Utawamaliza. Kikubwa wewe andika katika udongo, mwachie Mungu, songa mbele kwa furaha. Naomba tumpigie Mungu makofi na vigelegele. Kwa sababu gani? Nataka niwaambie kwa sababu dhambi zetu, vilema vyetu, udhaifu wetu, Mungu ameuandika katika udongo. Some Injili ya Yohane sura ya 8 aya ya 6 mpaka ile ya 8. Ndio maana tunaweza tukasimama mimi na wewe mbele yake kwa kumsifu na kumwabudu. Naomba tupige Mungu makofi na vigelegele. Ndugu zangu, wazo letu la leo mwambie sisi. Paulo ni Maria na Martha ni sisi. Mwambie yako tena ni sisi. Ni sisi. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo, ile sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya 10a. Ni habari za Abrahamu ambao tumesikia sana, ni ukarimu wa Abrahamu, anawakirimu wageni. Ni mambo ambayo tunasikia sana. Na Abrahamu alikumbuka kwamba maandiko matakatifu yanasema hivi: heri mwenye jicho la ukarimu, maana atabarikiwa nani? Na Mungu. Mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa na Mungu, maana huwapa maskini chakula. Mithali 22 aya ya 9. Na kweli tukisema hapa watu tutoe ushuhuda, wengi watashuhudia, watasema ukweli. Kwa sababu ya ukarimu wao waliweza kupiga hatua moja kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, iwe katika ofisi, iwe katika kazi, iwe katika biashara, iwe nyumbani, iwe barabarani. Kuna watu ambao tunakutana nao katika safari yao ya maisha, ile kutana nao na kwao ukarimu kwao, waliweza kubarikiwa, waliweza kupiga hatua kutoka Moja kwenda sehemu nyingine. Ukarimu huu unalipa. Ndio maana maandiko yanasema kwa ukarimu wengine waliopokea malaika bila kujua. Waraka kwa Waebrania sura ya 13 aya ya 2b. Ukarimu unalipa. Pamoja na ukarimu unalipa. Ukarimu unalipa. Leo mimi na wewe tunaalikwa kuwa wakarimu. Ibrahimu ni sisi wenyewe. Ndugu zangu katika Kristo, lakini tukiwa kweli kabisa, tukisema ndani ya mioyo yetu kabisa, wengi wetu, wengine moyo wa ukarimu umewagharimu, moyo wa kupenda umewagharimu, moyo wa kusaidia umewagharimu, moyo wa kukaribisha umewagharimu, moyo wa kujitolea umewagharimu, kwa sababu dunia imebadilika. Wamekuwa na maumivu sana kwa sababu ya huu moyo sasa, huu moyo wa ukarimu. Wengine hawapendi tena kwa sababu haya yote ambayo yanatokea ambayo wanarimu wameandika katika jiwe. Hawapendi kwa sababu usaliti wameuandika katika jiwe. Hawasaidii tena kwa sababu tuhuma wameziandika katika jiwe. Hawakopeshi tena kwa sababu wizi wameuandika katika jiwe. Ukiwaambia wajitolee katika maisha wengine hawajitolei tena, wanasema wacha nisaidie tu mimi mwenyewe na familia yangu, wacha nisaidie nafsi yangu. Hawaandiki, wameandika katika jiwe, hawajitolei tena. Ukarimu umewagharimu. Ndio kweli, lazima tuwe kweli. Ndio maana wengine sasa hivi tunaomba tutoe michango, hawatatoa. Si una send off, una harusi, hawatatoa kwa sababu wao walijitolea kwa wengine. Ilipofika wakati wao walienda kwa watu wale wale kuomba mchango, lakini hawakupata chochote. Walijitoa kwenye misiba, kwenye shughuli za watu, walipopata wao matatizo na shida, walipoenda walikosa. Atakwambia sitachanga tena, sitajitolea tena, kwa sababu ule moyo wake umemgharimu. Lakini nataka niwaambie, kama tulitoa kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu, naomba tuwe na amani, tuwe na furaha. Yale maumivu tuyaunganishe na mateso ya Kristo pale msalabani, kama Paulo Mungu nijalie nipone. Tunapopata nafuu mambo yanakuwa mengi, muda nini ni mchache, tunaendelea na shughuli zetu. Wengine tunasali na kuomba Mungu atujalie biashara, lakini utasema Jumapili, jamani, wateja ndio kwanza asubuhi wanakuwa wengi. Saa nyingine ni njaa kwa kuchelewa kwa sababu ya kufunga hesabu. Mambo ni mengi, muda nini ni mchache. Mwambie jirani yako, fanya kazi usimsahau Bwana wa kazi. Fanya kazi usimsahau Bwana wa kazi. Usisingizie, mambo ni mengi, muda nini ni mchache. Ndugu zangu katika Kristo, naomba niwakumbushe kitu kimoja. Naomba niwaambie kitu kimoja. Unajua hoja si muda, hoja ni si muhimu. Mwambie jirani yako, hoja si muda, hoja ni si muhimu. Hoja ni si muhimu. Ukiwa na ndugu yako, rafiki yako wa karibu, ambaye unampigia kila siku simu, unamtafuta akiwa na shida, unamtumia message, unafanya nini, uko karibu naye, lakini yeye yuko busy na wewe. Nataka niwaambie kweli, hoja si kwamba hana muda, hoja ni kwamba wewe si nini, si muhimu. Iko hivyo. Atakwambia unajua nilikuwa busy ndio maana sikutafuta nilifanya. Hoja si muda, hoja ni wewe si muhimu. Ndio ukweli kabisa. Vivyo hivi unapokuwa Mkristo, ausali jumuiya, ausali Jumapili, hauna muda wa peke yako, hoja si muda, hoja ni si Mungu. Mungu si muhimu katika safari ya maisha. Kristo si muhimu, hoja si muda, hoja ni si nini? Si muhimu. Fanya kazi, usimsahau Bwana nani? Bwana wa kazi. Maandiko matakatifu yanasema hivi: jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutoshika amri zake na hukumu zake na sheria zake. Kumbuka, Bwana ndiye akupaye nguvu za kufanya yote. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 aya ya 10 hadi ya 20. Mwambie jirani yako ukweli kabisa, fanya kazi usimsahau Bwana wa kazi. Wazo la pili la mwisho, ubaridi moyoni ni ubaridi mkononi. Mwambie jirani yako, ubaridi moyoni ni ubaridi mkononi. Ubaridi moyoni ni ubaridi mkononi. Katika somo la kwanza, Ibrahimu hakuwa na ubaridi moyoni, hivyo mkono wake haukuwa baridi, alimkunjulia Bwana mkono wake. Katika somo la Injili, Martha na Mariamu hawakuwa na ubaridi ndani ya mioyo yao. Ndio maana Kristo alipokuja walimkirimu, wakamfungulia Bwana mikono yao. William Allen White, tajiri mmoja wa Marekani, katika kutoa misaada alisema kitu kimoja kizuri sana. Akasema hivi, kuna misisimko mitatu katika kupata hela au ukiwa na dola. Msisimko wa kwanza ni pale unapoitafuta dola. Msisimko wa pili ni pale unapoimiliki dola. Msisimko wa tatu ni pale unapoitoa dola. Akasema hivi katika kutoa misaada, akasema anatoa. Akasema tafuta dola usisimke. Miliki dola ufanye nini? Usisimke. Toa ufanye nini? Usisimke. Kwa sababu kinachotoa ni moyo, vidole hukunjua, wanasema wahenga. Wengi wetu ndugu zangu, huu moyo hatuna. Wengi wetu tunapotoa zaka, mioyo inakuwa baridi, yaani unajisikia unaumia kabisa. Unapotoa shukrani mbele ya Mungu, mioyo inakuwa baridi. Unapotoa mavuno kanisani, mioyo inakuwa, moyo unakuwa nini? Moyo unakuwa safi kabisa, unajisikia amani. Ila kuja kumtolea Mungu sasa, kuja kumtolea Mungu, moyo unakuwa nini? Unakuwa baridi. Ndugu zangu katika Kristo, tuwe na moyo moto moto tunapomtolea Mungu. Naomba niwaambie kitu, usimnyime bawa aliyekupa kuku mzima, wahenga wanasema. Usimnyime ndizi aliyekupa mkungu mzima. Usimnyime punje punje tu aliyekupa mwindi mzima. Ukweli ni kwamba unaponyoosha mkono wako kumwelekea Mungu, Mungu ananyoosha mkono wake kukuelekea wewe. Tumeona habari hizo kwa Abrahamu. Alipokunjua mkono wake kwa Mungu, Mungu alikunjua baraka zake kwa Ibrahimu. Unaponyoosha hivyo hivyo katika safari ya maisha, unaponyoosha mkono wako kugusa matatizo ya wengine, naomba niwaambie, Mungu ananyoosha mkono wake kugusa matatizo yako. Unaponyoosha mkono wako kusaidia watoto wa wengine, Mungu ananyoosha mkono katika watoto wako.
Unaposaidia mtoto wa wengine au mtu mwingine kupata ajira, Mungu ananyoosha mkono katika maisha yako. Unapomsaidia mwingine mtaji katika safari yake ya maisha, Mungu ananyoosha mkono katika mambo yako. Unaponyoosha mkono kugusa matatizo ya wengine, Mungu ananyoosha mkono katika mambo yako. Ndugu zangu katika Kristo, naomba niwaambie, nimalize kitu kimoja kizuri sana. Mara nyingi ukarimu, kama tulivyosema, ukarimu unalipa. Ukarimu unafanya nini? Ukarimu unafanya nini? Ukarimu unalipa. Niwaombe usiku na mchana, nyoosha mkono wako, nyoosha mkono wako, nyoosha mkono wako, gusa maisha ya watu wengine, ili Mungu aguse nini? Maisha yako, ili Mungu aguse familia yako, ili Mungu aguse afya yako, Mungu aguse ajira yako, Mungu aguse ofisi yako, hata kama familia ni migogoro. Maana familia tunazijua sisi wenyewe, tunajua, si ndio? Tumsifu Yesu Kristo. Tusigusie mambo ya familia hapa kwa sababu mtaonyesha vidole vya watu wengine. Nitawapa mfano mmoja. Siku moja mtoto alienda kwa baba, kwa mama yake, akamwambia, mama, nina uchungu sana moyoni. Mama akamwambia, kwa nini mwanangu na uchungu huu? Akasema, baba yangu sasa hivi ana miaka 60 asikii. Nikimwongelesha baba kwa nini asikii? Mama akatabasamu akacheka, akasema, mwanangu, umejua huyu baba yako huyu tangu tunaoana ni hivyo hivyo, alisikiaje hii kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Mtoto akainama akatikisa kichwa. Ni mambo ya nini? Ya familia. Ila tunaomba leo Mungu anyoshe mkono katika nini? Katika familia. Siku moja mama mmoja, mambo ya familia mimi basi tu. Mama mmoja siku moja alijua mume wake ana mambo fulani mengine mengine, nyumba ndogo. Wakiwa wamelala usiku wawili, mtu na mke wake, usiku wa manane, saa 6 usiku, mama akapiga kelele, mme wangu anakuja. Akamrusha ni mume wake, mme wangu anakuja. Jamaa akakurupuka akapitia dirishani usiku wa manane. Mama akashika kichwa akasema, Mungu wangu, hapa nimeingia hasara. Ni mambo ya familia. Baba alijua yuko kwa tunaacha hivyo, wanasema tunaenda kazini. Ndugu zangu katika Kristo, Mungu anyoshe mkono katika nini? Katika familia yako. Mwisho, naomba niwaambie ukweli. Mwambie jirani yako ni swala la muda tu. Ni swala la muda tu. Kuna jambo zuri sana katika somo la kwanza. Naomba tuitafakari vizuri sana. Abrahamu ni swala la muda tu. Alisema wakati kama huu mwakani, muda kama mwakani, muda kama utapata mtoto. Kile alichokuwa anakitafuta usiku na mchana Abrahamu lilikuwa ni swala la muda, ni swala la muda. Naomba tulielewe hilo kitu. Wengi wetu tunaweza tukawa tunatafuta afya kwa sababu madaktari wamesema ugonjwa huu hatutapona. Mbele ya Mungu sema mwakani kama huu ni swala la muda tu. Wengine tunahangaika usiku na mchana. Naomba niwaambie ukweli, tunahangaika usiku na mchana kusali na kuomba kwamba Mungu atujalie watoto. Matumbo yetu yamefunga kama ya Sara, kama ya Hana, kama ya Elizabeth. Usisahau kwa Mungu ni swala la muda tu. Wengi wetu tunahangaika kutafuta amani katika familia, kutafuta suluhu katika migogoro, kutafuta, lakini usiache kusali kwa sababu kwa Mungu ni swala la muda. Tunahangaika ajira usiku na mchana, usiache kusali, kuomba na kujitoa kwa Mungu kwa sababu ni swala la muda. Mipango yako katika safari ya maisha isikurudishe nyuma, ukatembea ukazunguka huku na huku, kutoka kanisa moja kwenda kanisa lingine, kutoka kwa mtu fulani kwenda kwa mtu mwingine. Piga magoti mbele ya Mungu wako, mkimbilie yeye, kwa sababu kwake ni swala la muda tu. Mungu na akunyoshee mkono kwa wema wako katika afya yako. Mungu na akunyoshee mkono katika familia yako. Mungu na akunyoshee mkono katika yote unayotamani. Mungu na akunyoshee baraka katika safari yako ya maisha haya. Mungu huyu na Mungu huyu, kwake iwe sifa na utukufu milele na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungamo ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amen.
Yesu alikubali kualikwa na kukaribishwa chakulani. Maria na Martha, dada wawili wa Lazaro, walikuwa rafiki wa Yesu kadiri ya mapokeo ya zamani. Ee Bwana Yesu, utaitikia twakuomba utusikie.
Ulikubali kualikwa kirafiki, utusaidie kuheshimu urafiki wa kweli kama tunda la ufalme wa Mungu, e Bwana. Martha na Maria walikuwa na tabia tofauti. Mchapakazi kati yao anahitaji nafasi ya kufikiria neno la Mungu. Utuoneshe njia ya kuunganisha shughuli zetu na saa za sala. Utuonyeshe njia ya kuunganisha shughuli zetu na saa za sala zetu, e Bwana. Tukubali onyo, tusinaswe katika shughuli bila kukumbuka shabaha yetu ya kualikwa mbinguni, e Bwana. Utuongoze tusifanye shughuli zetu bila kumtegemea Mungu Baba katika hali yote, e Bwana. Mara kwa mara tunafikiria kwamba kazi zetu ni muhimu zaidi kuliko imani yetu. Utusaidie kumpa Mungu Baba nafasi ya kwanza katika maisha ya kila siku, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Baba wa huruma, uyapokee maombi yetu tupate msaada kwa kazi na bidii Uzima wa milele.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Basi waparoko waliniomba ni waombe kwamba mchango wa pili ni kwa ajili ya shughuli ya baba yetu, msimamizi wetu wa jimbo. Kama tunavyojua itakuwa tarehe 23 kule Mazinde Nkua. Kwa hiyo anawaomba sana sana sana, basi tujitoe kwa moyo wa ukarimu sana. Ya alichoniambia, alisema anatamani na kwaya Kwaya sidhani kama walikuwa wamechangisha, yani kuna mchango kwa ajili yao. Akasema kwa mchango huu basi kidogo itasaidia hata kwaya nzima basi na waweze kwenda kushiriki huko, kwa sababu msimamizi anatamani kuona kwaya hii ya St. Anthony ya hapa inaenda kuimba kule. Kwa naombeni sana tujitoe kwa moyo kwa ajili ya kufanikisha shughuli ya baba yetu msimamizi wa jimbo. Karibuni sana. Naamini kila mtu hapa ana ubaridi tena kwenye mikono yake na ana ubaridi moyoni. Bwana asema, tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba kwa wema wako uwe nasi taifa lako na sisi uliotushikilisha mafumbo ya mbinguni, utufanye tuondokane na maisha ya zamani, tuingie katika upya wa uzima kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mheshimiwa Baba Padri, masista na waumini, tumsifuni Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Sisi Radio Maria tunasema Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa leo ametubariki tuweze kusali hapa katika parokia ya Kanisa Kuu hapa Tanga. Tujipongeze. Jana tulikuwa kule Handeni, tukakaa tukatafakari, tukasema leo tuna nafasi ya kurusha misa. Sisi tumetoka Moshi na Same kule. Tukasema turudi Same tukarushe au turudi tuende Tanga Cathedral tukarushe. Basi tukakutana baba yetu Mtalemwa pale, tukaanza kuyapanga na kuyajenga. Baadaye basi tukaweza kupata kibali hiki cha kurusha hapa. Tumpongeze pia baba padre. Lakini pia tumpongeze msimamizi wa kitume pamoja na paroko, kwa kuwa wao ndio wameweka jiwe kabisa kusema haina shida, fanyeni utume wenu. Tuwapongeze pia na wao. Basi Radio Maria nafikiri mshaisikia sikia kidogo, eh? Naipata? Basi labda niwaambie tu, mwezi wa 6 mwaka huu watu walipigana huku na kule, wakaweza kupambana, basi tukaweza kufungua masafa ya Radio Maria hapa Tanga ambayo ni 104.1. Mwambie mwenzako 104.1. Basi naomba tutakapokwenda nyumbani sasa ukajaribu jaribu kwenye redio yako, utaipata redio na utaisikia vizuri, utapata mafunzo mbalimbali. Tuna vipindi vya katekisimu, tuna uraibu, tuna historia ya kanisa na vitu vingine vingi ambavyo basi utavipata kupitia redio yetu. Mpongeze mwenzako, mwambie asante kwa Radio Maria kuja Tanga. Basi mimi niseme tu sina mengi ya kusema. Tunachokiomba tu ni nyie kuifuatilia redio, kuisikiliza na mengi mtayapata kupitia redio yetu, Radio Maria Tanzania. Niseme tu karibia tunakwenda Tanzania nzima, tumebakiza majimbo matatu tu. Ilikuwa Tanga ndio yale majimbo ya mwisho mwisho, lakini kwa sasa tumebakiza majimbo matatu tuweze kuenea Tanzania nzima. Tumebakiza kule Same, Mbinga pamoja na kule Kayanga. Radio Maria itakuwa imeenea Tanzania nzima. Tuendelee kuiombea, tuiombee redio yetu, tuombee viongozi wetu, tuombee wote wanaoiwezesha Radio Maria. Sisi tunasema asante kwa kutukaribisha Tanga. Muda si mrefu viongozi watakavyokaa na itakavyowapendeza, basi mtapata pia nyie mwakilishi. Mimi ni mwakilishi kutoka Moshi, nimekuja na mwenzangu hapa na timu yake kutoka kule Same. Basi na ninyi hapa mtapata mwakilishi wenu ambaye atakuwa anarusha matukio mbalimbali kama tulivyofanya leo, na mtakuwa mnajisikia huko redioni. Kama sasa hivi Tanzania nzima imewasikiliza kutoa haya majimbo matatu ambayo nimeyataja, lakini kupitia mtandao wetu wa YouTube na Facebook watu walikuwa wanaona ibada hii live kama TV kabisa. Kwa hiyo hata ukitoka hapa ukienda nyumbani, najua wale wenye simu ya kupangusa pangusa waende waangalie au waandike YouTube pale kwenye YouTube waandike Radio Maria Tanzania. Kila mmoja wetu hapa kanisani tumejitahidi aonekane kwenye hiyo TV, kwenye hiyo misa ya leo. Kwa hiyo nenda tujipongeze kwanza. Kwa hiyo we nenda pale ukasafu, usubscribe pia uwe mmoja wana Radio Maria, ili basi uweze kufuatilia misa na matangazo mbalimbali yanayopitia huo mtandao wetu wa YouTube, lakini pia huo unasikiliza Radio Maria upate mafunzo mbalimbali. Nawashukuru wote na namshukuru pia mkurugenzi wa Radio Maria Huruma, Padre Richard Kimbwe, ambaye pia jana alitupokea. Tunasema asante. Niseme tu sina la ziada, niwashukuru na Mungu awabariki kwa Jumapili hii ya leo. Mimi naitwa Francis Mbugu, ni mwakilishi wa Radio Maria Moshi. Nimefuatana na mwakilishi wa Radio Maria Same pamoja na timu yetu ya Radio Maria ambayo tumesababisha yote haya kuweza kufanyika.
Tumwombe Mungu Radio Maria iendelee na utume huu uweze kuwafikia wale wahitaji, wagonjwa kule majumbani ambao hawawezi kwenda kanisani, wazee ambao hawawezi kwenda kanisani, lakini hata wewe ukiwa ofisini unataka kusikiliza neno la Mungu, basi unafungulia Radio Maria unapata mafunzo mbalimbali. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumaini letu kanisa la Sinodi, Radio Maria, Radio Maria. Ni 100 na ngapi? 104.1. Wale wa hesabu wanaelewa, wale wengine wa sisi tunajuana. Kutoka hapa kama ni swala la muda tu, si ndio? Tumsifu Yesu Kristo. Basi kama katekista alivyosema, naomba niseme machache. Jubilei ya msimamizi wetu wa jimbo, naomba tuone tushiriki kwa pamoja kule Mazidengua. Naomba sana. Baba paroko alisema kuna watu walipewa kadi za mchango, akawaomba, naomba jamani, siku zimeisha, turudishe. Hata kadi ikiwa tupu tu wewe irudishe, sawa eh? Tumsifu Yesu Kristo. Yaani hata kama hamna kitu wewe irudishe tu, anasema hivyo. Kingine anaomba wote basi, huu mchango wa pili tunawashukuru. Anasema na wanakwaya kama nilivyosema, na mimi na wanakwaya mtashiriki, si ndio? Huko. Kingine wakati naingia hapa niliona kwaya wameimba vizuri. Naomba tupigie makofi jamani wanakwaya wote. Maana wakiwa wa kweli kabisa. Yaani niseme ndani ya moyo kabisa, tusio wanafiki. Na mpiga kinanda, naomba mpiga kinanda yuko wapi? Hata yani simuoni hapa. Aliyepiga kinanda. Kinanda. Naomba tupigie makofi ile pale. Vizuri. Yaani alikuwa na sasa niseme kwa Kiswahili, tuko live, tumia Kiswahili cha kawaida. Alikuwa anapiga vizuri. Lakini nikawa naumia, nikawa naambia kwa Frateli, zile ngoma mbona zimekaa? Nilisema Jumapili fulani kwamba zikifunikwa, sasa hivi wamezifunua afu hawazipigi. Nikasema ah. Lakini baadaye kuna dada akamwona anapiga baadaye. Piga vizuri, nikasema alikuwa wapi? Dada yuko wapi? Naomba tupigie makofi yule pale. Sasa nikasema sijui ni mwanakwaya, si mwanakwaya, muona zimekaa wazi akaamua azipige. Basi wengine naamini tuko hapa tunaweza tukapiga hizi ngoma, tukapiga kayamba, tukapiga hata kama hujui kuimba na sauti mbaya kama yangu. Lakini Mungu amekujalia karama za kupiga vifaa vya muziki kama hivyo. Visikae hivyo, vitumike kwa ajili ya sifa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Naomba tuwapigie tena wanakwaya makofi na vigelegele kabisa. Nawashukuruni sana sana, Mungu awabariki sana. Ndugu zangu, ile semina yetu kama nilivyosema siku ya Ijumaa inaendelea. Bado tuko mada ile ile, chozi la nani? Chozi la Yusufu, chozi la Yusufu. Ili Mungu akukirimie makubwa katika safari yako ya maisha ya mbele, anakupa mitihani mikubwa ya kupambana nayo. Tumsifu Yesu Kristo. Ili Mungu akukirimie makubwa katika safari yako ya mbele, akupe baraka zilizo kubwa zaidi, anakupa mitihani mikubwa zaidi. Ukishaimarika katika hiyo mitihani, ndipo unapata tuzo kubwa huko. Ili Daudi awe mfalme alikutana na Goliati. Ili Yusufu awe mkubwa nchini Misri alipitia mitihani mikubwa. Mimi na wewe tutapitia mitihani mikubwa, lakini tuzo ni kubwa zaidi ya mitihani huko mbele. Chozi la nani? Chozi la nani? La Yusufu. Tunaendelea nalo. Semina juu ya chozi la Yusufu, sehemu ya maandiko matakatifu iliyoachwa sana, inaendelea. Kwa hiyo Ijumaa saa 10 kamili tunaendelea nayo. Ni series ya muda mrefu. Karibuni sana sana, Mungu awabariki. Na kama nilivyosema, ndugu zangu, ni swala la nini? La muda, swala la muda. Tusije tukafa imani, tusije tukafa tumaini. Mungu anaona, ni swala la muda tu. Tumsifu Yesu Kristo. Pige magoti tumalize sala yetu. Bwana awe nanyi.
Kila mmoja wetu. Ee Mungu, ulikamilisha kafara mbalimbali za sheria ya zamani kwa njia ya sadaka pekee ya Kristo. Uipokee sadaka hii kutoka kwa watumishi wako waaminifu, uibariki na kuitakatifuza kama ulivyoibariki sadaka ya Abeli, ili kile alichokutolea kila mmoja wetu kwa heshima ya adhama yako kifae kwa wokovu wa wote, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Sisi tunatambua kuwa ni fahari ya utukufu wako mkuu kuwasaidia kwa umungu wako wanadamu wenye hali ya kufa, lakini pia kutupatia dawa ya kutuponya tusidhurike na kufa kwenyewe, na kuwaokoa waliopotea kutoka kule walikopotelea, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake majeshi ya malaika husujudu adhama yako, wakifurahi daima na milele mbele ya uso wako. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukishiriki kusema kwa shangwe.
Mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umestahili kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mna damu ya Kristo tukusanye na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuka kanisa lako lililoenea kote duniani, ulikamilisha katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, Padre Thomas Kiangio, msimamizi wa jimbo letu na waklere wote. Umkumbuke mtumishi wako Askofu Anthony Mathias Banzi uliyemwita kwako kutoka dunia hii, ujalie ili yeye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Rita wa Kashia, Mtakatifu Antonio wa Padua, Mtakatifu Gaspari del Bufalo na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu